Pesa za sare zaidi ya shilingi 200,000 zimechanwa chanwa huku Mtoni Kidatu. Tujiunge na mgeni Akida kwa taarifa zaidi.
Wahenga wamesema kuishi kwingi ni kuona mengi, wengine wakenda mbali kwa kusema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Semi hizo zimesibu kwa Bishemsa Juma, mkazi wa Mtoni Kidatu, baada ya kukuta pesa zake anazozihifadhi kuharibika kwa kukatwa vipande vipande katika mazingira ya kutatanisha. Bishemsa ameidokeza Mawio kuwa hii si mara ya kwanza kufikwa na mtihani kama huo.
Mara mwanzo ni pesa zangu milioni 2, mara ya pili ndo nimeibiwa 450,000. Maajabu, kwa sababu ndo 4.5 zikabaki 4.5. Juzi nimeweza pesa zangu mimi nimeziweka kwenye bakuli, limebana, na nimelikuta hivyo limebana, nilifungua nikakuta mtihani huo, pesa zangu zimeharibiwa, zimechana chama zote vipande vipande, wala halijafunuliwa. Nimelikuta hivyo hivyo, nimefunua ndo nikakuta huo mtihani huo, ndo kuona.
Mashuhuda walioona fedha hizo wameeleza.
Ndo nikafungua mie kutizama pesa, kweli zimekatika katika zote, zimevurugika vurugika hasa, na pesa si kidogo. Sasa hapa tulipo tunamwonea huruma mwenzetu kwa shida iliyomkuta. Mimi ninavyofahamu panya akatafuna bakuli analitafuna, lakini sasa hivi tunaona maajabu kwa bakuli halijatafunwa wala ufuniko haujatafunwa, hatujui panya huyo kapita vipi.
Hali si mzuri, yani pesa zote zimeharibiwa, hakijulikani kitu gani. Tukasema panya, panya si panya, kwa sababu panya hawezi kuingia ndani akatafuna vitu alafu akatoka akafunga vile vile. Ikiwa panya katika kutafuna kitu anaweza kukitafuna alafu ake mwenyewe akatafuta nje. Kila mmoja kwa kweli tunamwonea imani, kwa sababu mwenyewe anahangaika na mambo ya kuni, nauza na kwenda kutafuta.
Mjumbe wa Sheha Shehia Mtoni Kidatu, Mtumwa Faki Hamis, amekiri kushuhudia hali hiyo kama anavyoeleza pamoja na kutoa wito.
Kufika hapa naekewa bakuli juu ya mapaja yangu, mnanipa chakula, kanambia angalia humo, kuangalia naziona pesa zimekatwa katwa vidogo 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 vidogo, yani hata kuziunga haziungiki hizo pesa zenyewe. Hizi pesa ya Arabi Salama nikawauliza kwanza, panya au kitu gani? Maana kile kichwa pia kinanchemua, panya afanyi hivi, kafanya nani hivi? Akasema haya yote hayo itakao watakuwa labda hao watu wanaoambiwa chuma ulete, baada ya kuzikamata pesa wamekuja kuzichana chana pesa, maana kishakuwa aibu. Na nikaiba pesa hapo, na nikaiba pesa, akaona bora wazichane. Zimechanwa zote pesa, hata kuhesabika hazisabiki. Ilobakia katika 200,000 imebakia shilingi 1,000 ndio ilobakia, lakini zote zimechanika. Kwa nilivyoona mie, pesa mtu akiipata tu hata shilingi 200 nenda kaeke dukani, wakala siku hizi tena kuweka pesa kuliko kuweka ndani zikaibiwa au zikafanywa kama hivi. Matendo kama haya sio mazuri.
Nikiripoti kutoka Mtoni Kidatu, wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, mimi ni Mgeni Akida wa habari za Mawio.